Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika hujafa hujaumbika, kesho hujui nini kitakufika. Huyu hapa ni mtoto Shamsuddin mwenye umri wa miaka 13, mkazi wa Mwanga mkoani Kilimanjaro, aliyefikwa na mtihani wa kuchomwa moto na mama yake mzazi, eti kwa kosa la kuchukua viazi nyumbani kwao na kula na wenzie bila ruhusa ya mama yake. Shamsuddin alifungwa mikono na miguu na mama yake mzazi sehemu hii na kuagiza mafuta ya taa dukani, kisha kumwagia mwili mzima na kumwasha moto, kisha kutoweka. Hadi hii leo hajulikani alipo. Ndani ya chumba alicholazwa ilikuwa ni vilio na simanzi. Kila aliyeingia chumba hichi alimwaga machozi namna mtoto huyu anavyotaabika na maneno anayoyazungumza.
Naomba unisomee dua ndani ya dakika, vidonda viweze kukauka, nipate usingizi. Mungu atakuongezea.
Pamoja na umri mdogo wa mtoto huyu na ukubwa wa mtihani alioupata, bado anaamini kuwa Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kumuinua hapa. Kutokana na maumivu makubwa anayoyapata mtoto huyu, anatamani muujiza utokee, vikauke vidonda vyake, apate usingizi. Mtoto Shamsuddin bado anashindwa kuamini kwamba viazi ndiyo sababu ya mama yake kumchoma moto, maana anaamini kabisa mama yake si katili kiasi hiki, labda kuna kitu kimemsibu. Ndiyo maana haachi kumwombea dua mama yake mzazi kwa kusema, namnukuu, Mwenyezi Mungu msamehe mama yangu, amenichoma bila kukusudia. Shamsuddin anaendelea na matibabu, ila gharama ni kubwa sana. Mpaka siku ya leo nakutana naye, bill imefika shilingi 951,000. Walillahi alhamd, nimeweza kulipa pesa yote hiyo, ila matibabu yanaendelea na pesa bado inahitajika. Baadaye nilienda kuwatembelea bibi na babu na kuwapa pole. Poleni sana, poleni, poleni, poleni. Najua mnaumia sana. Huu ni mtihani, upokeeni na inshallah Mwenyezi Mungu atawavusha salama.
Watanzania wenzangu, Waislamu wenzetu, tusaidieni kilio chetu jamani, tunalia na tuna uchungu sana, tuna uchungu, tusaidieni kwa hali na mali. Nauli za kwenda hospitali hatuna, chakula yenyewe ni kazi, upate chakula upeleke hospitali ni kazi jamani, tusaidieni tu. Shehe ni mazito tu, hatuna mbele shehe. Shehe, tunapata uchungu sana jamani. Shehe, tusaidieni. Waislamu nisaidieni wenzangu, limenifika mimi, limetufika, hatuna mbele, hatuna nyuma, hatuna pa kwenda. Uzunguke mtaani ukiomba shehe, ni mtu mwenye imani akusaidie. Tusaidieni tu, naomba mtusaidie kwa moyo wa imani, kwa upendo wa kila aina na uchungu.